It is a program for the youth with three pillars. They learn, they earn, and they save. So basically, the program involves two components. There's a training component whereby initially they'll be supported to develop social emotional skills, entrepreneurial skills, business support skills. And after 5 months, they'll be attached to a master craftsman. What this means is that if one of the youth is interested, for example, in saloon business, they'll be attached to a salon. If it's welding, they'll be attached to a workshop. If it's agriculture, again, they'll be attached to a like enterprise. After a year, they would have the proper skills either to gain an employment opportunity or to start a business. And for all the youth who will qualify to start business, they will be given a government grant of 50,000 Kenya shillings. I also want to emphasize that the selection criteria targets youth who have attained fourth form and below. And so it also opens for them a pathway to progress into the formal sector. How does this work? They will, after the training, attain a certificate through the process of recognition of prior learning. They will demonstrate the skill that they have acquired. They will be assessed by NITA. Then they will acquire the certificate. With this certificate, they can get a job, they can get a government contract or a contract from any private sector. So the certification is a very important component of this NYOTA project. Thank you.
Asante sana. Ni kusema leo tuko hapa katika kuhamasisha especially wale machiefs na assistant chiefs kuhusu mradi huu ama program ya NYOTA. Na niseme tu kwamba serikali hii ya William Samoei Ruto ndio serikali ya kwanza ambayo imeweka mikakati thabiti ya kuweza kusaidia vijana. Na haswa katika hii program ya NYOTA tunaangalia vijana wa chini ya miaka 29 na pia wale ambao hawakuweza kuendelea na masomo yao, kujiunga na vyuo vikuu, kuweza kuendeleza masomo yao. Kwa hivyo vijana ambao wanatagetiwa ama ambao watafikiwa na mradi huu zaidi ya vijana 800,000 ni wale vijana wengi ambao walikuwa wamepoteza imani wame lose hope katika maisha yao. Wengi walikuwa hawezi kuandikwa kazi, wengi walikuwa hawezi kufanya biashara, lakini mradi huu utaweza kuchukua vijana wengi sana waingie katika laini ya biashara, wapewe mafunzo na waweze kupewa pesa za kufanya biashara. Tunaangalia vijana 70 katika kila ward katika jamhuri nzima. Tunaangalia pia wale vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi za kiufundi, lakini taaluma yao ama ujuzi wao hautambuliki. Pia wa vijana wataweza kupitishwa katika masomo na wapewe vyeti, ili kwamba vyeti hivi wanaweza tumia pia katika kutafuta ajira hapa nchini na kwingineko. Kwa hivyo mradi huu sisi tunaukaribisha sana katika gatuzi letu hapa Kakamega, na tunahakikishia rais kwamba sisi tutasimama na yeye kuhakikisha kwamba huu mradi unaweza kufaulu. Yale maneno kidogo kidogo, changamoto ambazo ziko pale, ndio tunajaribu kujadiliana tukisikizana ili tuweze kuzitatua, lakini ni mradi ambao utaweza kubadilisha maisha ya vijana wengi sana katika Jamhuri ya Kenya.
Niongee kwa Kiluhya ama tuongee namna gani?
Bola Muluya.
Bola kwa Muluhya, eh?
Eh.
Kiswahili alafu Kiluhya baadaye.
Eh. Wewe ni Mswahili. Basi hamjambo, kwa majina ni Bernard Masaka Shinali, mimi ni mjumbe wa hapa Ikolomani, Kakamega County.
TV ni Kiswahili.
Pia katika bunge mi hudumu kama chairman wa biashara, viwanda na vyama za mashirika. Sasa niko hapa siku ya leo kuungana na wenzangu katika kongamano hili la kuweza kuelimisha na kuhamasisha ngao, yani assistant chiefs na hiyo administration wote waweze kupata nafasi ya kujifunza jinsi watarudi pale mashinani na kufundisha watu wetu, haswa vijana wa miaka 18 mpaka 28 na wale wanaoishi na ulemavu mpaka miaka 35, jinsi ya kuweza kubenefit ama kutumia kufaidika katika huu mradi wa NYOTA. Mradi wa NYOTA ni mradi ambao unafanyika nchi mzima. Siku ya leo Kenya yote katika kaunti zao wanaendelea na huu mpango kama wa leo, kuhakikisha ya kwamba watu wamefundishwa, wangao na wengine wote wale wahusika warudi huko chini. Mradi huu umefunguliwa tena upya ili vijana hao wa kitengo kile nimeshasema hapo awali waweze kuweka application zao ziendelee, ili tarehe 17 watarudi chini hapa na ile list ya vijana ambao washa apply katika kila wadi. Wao vijana wajitokeze kwa kiwanja, tuwatambue, tujue kweli ni vijana wa wadi hiyo, waweze kuonekana, na pia tuangalie jinsia, tujue hawa ni wa jinsia gani, na kama tunahakikisha ya kwamba jinsia zote zinawakilishwa na wote wanaweza kupata hii hela. Umuhimu wa hii pesa ama target ya hii pesa ni kuhakikisha kwamba vijana wetu hapa chini wanaweza kujimudu kimaisha, waweze kuweka biashara zao, waweze kuungana, wafanye kitu fulani ya kuleta pesa, kwa sababu kazi vile naielewa si ati lazima uandikwe. Wewe unaandikwa kazi kutafuta pesa, na kama kuna njia wewe mwenyewe una talanta, una bidii ya kuweza kuweka biashara ufanye ikuletee pesa, ndio njia moja ya kuweza kujimudu kimaisha. So serikali hii ya inayoongozwa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto, tunataka kuwashukuru sana kwa sababu mipango kama hii imewahi fanyika, lakini haijawahi fika sehemu zingine. Wakati huu imesemekana mpaka ifike kila wadi, vijana 70, kila kijana apate shilingi 50,000. Mnaweza shikana muweke pamoja, muanzishe mradi pamoja, ama uanzishe mradi yako kibinafsi. So sisi kama watu wa Western Region tunaukaribisha mradi huu sana na tutaufuatilia kama viongozi. Wajumbe wenzangu wamekuwa wameshikika, lakini wametutuma hapa sisi wawili, mimi na Mheshimiwa Mukabe wa Likuyani na mimi Mheshimiwa Shinali wa Ikolomani, tuhakikishe ya kwamba tunapokutana katika bunge hapo siku ya Tuesday tuweze kuwaeleza na tuwahusishe kamili katika hii mpango.
Yes, ji mambo Yeah, just move here.
Let me just say one thing, eh? Oh, here. Yeah. Kulikuwa na pilot ya hii program ya NYOTA na wale walifuzu wataanza kupokea pesa zao toka mwezi 29, tarehe 29 mwezi wa 10. Asante.
Yeah, anything to the university, mgomo ambayo iko saizi. We know our students are still at home na bado sijui kama government iko na mpango yote kuhakikisha kwamba imemaliza huo mzozo.
I want to clarify that the lecturers under the organization of UASU and the other teaching staff under the union of KUSU had three issues. And all these issues, we are working on them. The first was the CBA for 2022-2025. The arrears of 2.73 billion was paid out in full. Then they had an issue with the CBA for 2025-2029. On this issue, SRC has already communicated BGOGs and negotiations are in process. On the issue of the 2017-2021 CBA, we underwent a conciliation process and a dispute was declared.
We have not agreed on how much the lecturers need to be paid. They are claiming 7.2 billion, but SRC has advised us that the money we owe them is 624 million. The government is willing and ready to pay the 624 million. But because of this, the lecturers had actually taken us to court, and there is a hearing. There's a hearing today on the matter, and we hope the court can guide on actually how much we need to pay the lecturers, and we are ready to pay and finalize.